Sisi wanao, na leo tena umetupa kibali cha kuwepo katika hema hili, na uko tayari sasa kutujuza yaliyo mengi, maana ni kawaida yako. Umesema walipo wawili watatu kwa jina lako unakuwa katikati yao. Naamini Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Asante kwa huduma zote, asante kwa kwaya Sayuni na huduma zote zilizotangulia. Na wakati huu namleta kwako mtumishi wako ambaye umempaka mafuta kipekee, naye anakwenda kusimama katika madhabahu yako. Baba Mtakatifu, mjalie kwa usemi wako Mungu, ukatujenge, ukatuimarishe, ukaponye magonjwa yetu. Na
Barikiwe, barikiwe watumishi wa Yesu. Faida ya vidonda vitano vya Yesu, au faida wa kwanza mpaka watano. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Zungumza leo faida ya vidonda vitano vya Yesu. Tumesoma maandiko haya katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anatabiri miaka 720 kabla ya Yesu kuzaliwa. Katika habari ya unabii, Nabii Isaya anamuona Yesu kwa mbali kwamba atatokea mtu ambaye katika maisha yake atadharauliwa. Atatokea mtu ambaye atakapotokea atajeruhiwa. Atatokea mtu ambaye atapigwa. Atatokea mtu ambaye atachubuliwa. Mtu huyo atafanyiwa hayo kwa ajili ya watu wengine. Isaya anamuona Yesu, anasema, nani aliyesadiki habari zake? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Alionekana kama mche mwororo, lakini mbele za wale watu alidharauliwa, alichubuliwa. Tukimtazama katika machubuko yale aliyochubuliwa Yesu, Nabii Isaya anasema hana uzuri hata tumtamani. Mateso ya Yesu Kristo yalituletea faida sisi. Mateso ya Yesu Kristo yalikuwa faida kwa ajili ya ulimwengu, ya kwamba yeye aliitazama dunia. Anapoitazama dunia, Yesu hakutazama mimea, hakutazama ile miti, aliwatazama wanadamu ambao kwa kusudi la Mungu walizaliwa, ambao kwa kusudi la Mungu, Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Mtu anamuona mtu ambaye sasa ameuharibu mfano wa Mungu, na Mungu mwenyewe baada ya kuona kabisa kwamba mwanadamu ameharibu kusudi la Mungu, anamtuma Yesu. Anauliza kule mbinguni, ni nani atakaye kwenda kwa ajili ya wanadamu pale duniani? Malaika wananyamaza kimya, maana dunia imeoza, maana dunia imeharibika. Malaika, maserafi, makerubi, wote wazee 24 pale mbinguni, wote wananyamaza kimya kwa sababu dunia imeoza. Yanaonekana yale mateso, yanaonekana watu watampiga, inaonekana mtu atavuliwa nguo, inaonekana mtu atateswa, inaonekana mtu atachubuliwa, inaonekana mtu atabebeshwa mizigo na kadhalika.
Miba uliopigwa Bwana, ninataka leo mipango yangu, mambo yangu, mawazo yangu, akili yangu ipate kibali machoni pako, na umwamuru Ibilisi shetani aondoke katika malengo yako, aondoke katika mipango yako, aondoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sasa jililie, kwa nini mambo yako hayafanikiwi? Mwana mpotevu, mwana mpotevu, mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, kwa nini watumwa kwa baba yake wanajenga, kwa baba yake wanakula, yeye mwana wa mfalme, yeye anakula makombo. Ndivyo ambavyo imekuwa maisha ya watu wa Mungu, mambo yao hayaendi. Wapagani wengine, walevi wale wanajenga, walevi wale wanakula, walevi wale wanaendesha magari, walevi wale wanafanya mambo ya ajabu. Lakini wewe uliyemwamini Bwana, angalia maisha yako, mipango yako haiendi kama vile unavyotaka. Jioni hii ya leo, angalia pale msalabani, angalia pale msalabani, angalia pale msalabani, angalia pale msalabani, angalia pale msalabani. Yesu ameloa damu kwa ajili yako wewe. Yesu ameloa damu kwa ajili yako wewe. Yesu ameloa damu kwa ajili yako.